Ingawaje ni shirika la serikali.
Daktari wa hospitali ya Mnazi Mmoja alipolazwa mwanamke huyo, Tauhida Ramadhani, ameeleza kuwa afya Samira Abbas imeimarika tofauti na alivyopokelewa na amebakiwa na majeraha madogo.
Kila siku zinavyoendelea naendelea uzuri, bado mikononi ndo bado haijapoa.
Akikabidhi msaada huo, naibu katibu wa Wizara ya Afya Halima Maulid amesema fedha hizo zimechangwa na wananchi hao kwa ushirikiano na Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Moudline Castico.
Pia mna tatizo kidogo kwenye gozi, madawa. Kwa hiyo wamesema wananchi wa Makunduchi pamoja na Mheshimiwa Waziri Bi Moudline Castico amechangisha hizi ili zipate ziwasaidie japo siku mbili tatu.
Mzazi wa Samira ameshukuru kutokana na misaada mbalimbali inayotolewa, ambapo hivi sasa bado anahitaji mahitaji mengi. Naye Samira amwashukuru madaktari wanaoendelea kumshughulikia kwa kumpatia matibabu mazuri.
Nashukuru hospitali, wauguzi, tunapata huduma nzuri sana.
Sasa hivi naendelea vizuri. Vidonda vingi vimekauka. Vidonda vingi vimekauka, vimebakia sehemu chache.
Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.